Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ndiye mkuu wa nchi. Suala la wanafunzi wanaopata ujauzito wakiwa mashuleni na kurejea shuleni, Mheshimiwa Rais ambaye ndiyo mkuu wa nchi ameshalitolea msimamo. Kwa hiyo mimi ambaye amenipa dhamana ya kusimamia sera ya maendeleo ya mtoto, lakini na mimi ambaye ninamsaidia Mheshimiwa Rais katika masuala ya afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, jukumu langu ni kusimamia utekelezaji wa msimamo wa Mheshimiwa Rais. Lakini pia kuna upotoshaji unafanya. Mheshimiwa Rais kauli aliyotoa, wasichana wanapopata mimba wakiwa mashuleni, msimamo walioweka hawataendelea na mfumo rasmi wa elimu. Hilo lazima tuliseme, mfumo rasmi wa elimu. Akasema labda waende VETA au waende labda wakafanye ufugaji. Kwa hiyo na mimi nasimama na msimamo wa Mheshimiwa Rais. Nimesikia jana vyombo vya taasisi zisizo za kiserikali 29 sio 26 zimetoa tamko, lakini kama waziri lazima nisimame kwenye mwelekeo wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo najipanga mimi na timu yangu nimeshawaelekeza tunatekeleza kauli ya Mheshimiwa Rais. Lakini pia kwa sababu tuna dhamana ya kusimamia maendeleo ya watoto wa kike na wa kiume, tutafanya kazi gani? Nguvu kubwa ambayo tunaipeleka sasa, kwanza ni kuendelea kuwahimiza na kuwashawishi wazazi kutimiza wajibu wao wa malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Wazazi wengi tuko bize katika kutafuta fedha, hatutimizi wajibu wetu kikamilifu katika malezi ya watoto. Kwa hiyo wizara kupitia Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii tutaendelea kuelimisha na kuhamasisha wazazi kutimiza wajibu wa malezi yao malezi kwa watoto wao. Ni jukumu lao la msingi na sheria ya mtoto imeweka suala hilo. Lakini jambo la pili ambalo tutalifanya sasa katika kutekeleza kauli ya Mheshimiwa Rais, tutaendelea kuwahamasisha, kuwaelimisha na kuwahimiza wasichana kuzingatia masomo badala ya mambo mengine. Kwa hiyo rai yangu kwangu pia kwa mashirika yasiyo ya serikali, badala ya kuendelea na malumbano, mjadala sisi ndani ya serikali kwa sasa hivi tumeufunga. Twendeni kwenye kila kijiji, twendeni kwenye kila mtaa, tukamfikie mtoto wa kike, tumwambie tunataka kila mtoto wa kike Tanzania aseme sishabikii mapenzi, elimu ndiyo mpango mzima. Kwa tunataka mtoto wa kike ashabikie elimu badala ya kushabikia mapenzi. Kwa hiyo sambamba na hilo, kwa sababu katibu mkuu yuko hapa, tutawajengea uwezo wasichana wa kike. Kwa hiyo tutaimarisha elimu ya uzazi, elimu ya afya ya uzazi katika shule za msingi na sekondari. Lengo tupunguze idadi ya wasichana ambao wanapata ujauzito kabla ya umri wa miaka 18. Takwimu zinatuonyesha katika kila wasichana 100 wenye umri wa chini ya miaka 18 Tanzania, wasichana 27 wanapata ujauzito wakiwa hawajafikisha. Kwa sisi tunataka kumfikia kila msichana, kila kijiji, kila mtaa, ili aweze kujitambua, kujielewa, lakini pia azingatie masomo badala ya kujiingiza katika masuala mengine. Jambo la tatu, kumesemwa kwamba kuna baadhi ya wasichana wanabakwa. Kwa hiyo pale endapo msichana huyo amebakwa, kazi yetu kubwa sisi wizara yenye dhamana na masuala ya maendeleo ya wasichana na wavulana ni kuhakikisha wabakaji wote tunawafikisha mbele ya dola, mbele ya vyombo vya dola, na sheria imesema ni miaka 30. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii, kwa sababu hiyo hiyo jamii tushirikiane kwenda kutoa ushahidi mahakamani, kwa sababu jamii haitaki kushiriki katika kuhakikisha wabakaji wanafikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa jamii, wazazi, walezi. Wabakaji tunao katika nyumba zetu, na bahati nzuri takwimu ambazo tumezifanya wizara iliyokuwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, watoto wetu wanabakwa na watu wa karibu na sisi, baba mdogo, mjomba, jirani. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunashirikiana kwa pamoja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ili watu hawa tuwafikishe katika vyombo vya dola. Lakini jambo kubwa ambalo napata faraja, kwa sababu pia na mimi na dhamana ya kusimamia sera ya maendeleo ya mtoto. Mheshimiwa Rais hajasema, amesema kwenye mfumo rasmi hapana, wanaweza wakaenda VETA. Kwa hiyo kwangu mimi ni kuendelea kufanya majadiliano na Mheshimiwa Profesa Ndalichako, tuone njia mbadala za kuweza kuwasaidia hawa wachache, njia mbadala, kwa sababu Rais amesema VETA.
Hajasema kwamba ndio basi au kilimo. Kuna wengine labda wanaweza kawa wakulima wazuri, kuna wengine wanaweza wakajishirikisha kwenye vyarahani. Kwa hilo ni jambo ambalo tutaendelea kuliangalia. Lakini kwa sasa hivi mjadala wa wasichana wanaopata ujauzito, msimamo wetu sisi unabaki kuwa ni msimamo wa Mheshimiwa Rais. Sisi ambao tunamsaidia, wajibu wetu ni kutekeleza, kuhakikisha watoto wetu wa kike hawapati ujauzito, lakini wanabaki shuleni. Baada ya kumaliza masomo wataenda kufanya hayo mambo mengine. Na mimi huwa mara nyingi nilivyokuwa naibu waziri wa maendeleo ya jamii, nilikuwa sana nikipita katika shule za msingi na sekondari kuwahamasisha wasichana kwamba ninawaambia elimu kwanza, mambo mengine baadaye. Hayo mengine yatakuja muda ukifika. Wakifika chuo kikuu watafanya vyovyote wanavyotaka kufanya.